Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa pendo.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa ndugu mtazamaji, katika kuendelea na kipindi chetu Madha fi Ramadhan, kuna nini katika Ramadhani? Ramadhani imebeba nini? Iko na siri gani ambazo ziko ndani katika mwezi mtukufu kama huo? Tukaeleza katika vipindi ambavyo zilizopita yale ambayo yako katika Ramadhani. Pia tukiendelea katika Ramadhani, pia kunao asabr. Katika Ramadhani kunao subra ya hali ya juu sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama mwenyewe akieleza akisema, wa huwa shahru sabri wasabru jazaohu aljanna. Ramadhani pia ni mwezi wa kusubiri, na subra malipo yake makubwa ni pepo. Hakuna zaidi ya kupewa pepo. Mtu akapewa kitu chochote kizuri, hakitakuwa amepewa kitu cha thamani zaidi kuliko pepo. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha as-sabr. Ndani ya Ramadhani kunao subra. Katika zama ambazo twaishi ni zama ambazo twahitajika kuwa na subra zaidi kuliko hata zama zilizopita. Ma ashadda alhajati ila sabr la siyama fi hadhihi alazman. Kuna haja zaidi sana kuwa na subra sana sana katika zama hizi ambazo kwamba allati ishtaddat fiha alghurba, kuna ugeni ambao umekuwa mkali sana. Twajiona ni wageni, twajiona kama twaanza, twajiona kama ni wapia kabisa katika dini na katika mambo ambayo kwamba tulionayo katika ulimwengu huu ambao kwamba yalivyo. Wakathuratil fitan, fitna ni nyingi sana, majaribu, mitihani ni mengi sana ambayo yako katika ulimwengu kama huu ambao tunaishi nao. Wasara alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamra, imekuwa yule aloshika dini yake kwa wakati huu ambao tulioko sasa ni kama mtu alobeba kaa la moto, yuko tayari limchome, lakini asilitupe, bado awe nalo. Kwa hiyo angalia subra ya mtu akiwa katika dini, akiwa katika ulimwengu kama huu, akiwa ana practice dini yake, ni kama mtu alobeba kaa la moto na hataki kulitupa chini. Ukilitupa atakuwa umepoteza dini yako. Kwa hiyo angalia subra ya mtu kuweza kuvumilia kushika kaa la moto akiwa amelibeba. Kwa hiyo tuna haja sana ya kusubiri, tuna haja sana ya kuweza kusubiri katika yote. Wakati aya salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, wale watakaokuwa waingia peponi wakipewa salamu, wakiwa wanaingia peponi wakiambiwa salamun alaikum bima sabartum, nyinyi twawapa amani kwa namna ya hali mliosubiri, fa ni'ma uqbad dar, tumewapa pepo malipo yenu. Al-Fudhail ibn Iyadh asema sabaru ala ma umiru bihi wa sabaru amma nuhu anhu. Hawa walisubiri katika mambo walioamrishwa. Wameamrishwa kuswali, wakaswali vizuri. Wameamrishwa kufunga, wakafunga vizuri. Wameamrishwa kutoa zaka, wameamrishwa mambo mema, wakayafanya. Wakasubiri kwa sababu pia Katika kufanya ibada pia kutakikana kuwa na subra. Kisha wakasubiri amma nuhu anhu, na wakasubiri pia katika yale waliokatazwa, musifanye, musiende, musiangalie, musishike, musile, kila ambacho kimekatazwa kufanyika na wao wakajaribu kukatazika nacho. Kwa hiyo ni subra katika hali zote mbili. Tukiwa tuko katika mstari wa dini tunatakiwa tuwe na subra. Tukiwa tuko katika hali ya kukatazwa na kuepuka yale makatazo, pia yatakiwa tuwe na subra. Na subra kunao kusubiri mtu, kunao kusubirishana, kunao kutengeza ile subra. Mtu ataka mahana ile subra, basi ajaribu ajilazimishe mpaka kwa namna ya kuweza kusubiri. Namna ya kujilazimisha, angalia mfano Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, wakati akiwa hana mazungumzo ya kuzungumza ya khair, basi hutukua kijiwe akaeka katika ulimi wake ili asizungumze, aogopa kile kijiwe kikianguka itabidi aanze kuzungumza. Kisha akishika ulimi wake akisema, hadha alladhi awradani almawarida kullaha, huu ulimi ndio wanipitisha mahali pengi. Angalia subra namna gani, hataki azungumze ulimi wake wakati hakuna faida ya kuzungumza, anajisubirisha pia katika mazungumzo ili anaogopa asije akaanguka au akateleza akaingia katika kumwasi Mwenyezi Mungu na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabr ni kitu thamani sana. Sabr malipo yake ni makubwa sana. Sabr itoshe tutaje kwa haraka haraka, mtu akiwa na subra hupata nini? Asabr asema kwanza kuna albishara. Bishara, wabashir sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wape bishara wenye kusubiri. Siku zote bishara huwa ni katika mambo ya kheri. Kwa hiyo wape bishara hawa ambao kwamba waliokuwa na subra, wenye kusubiri, kwa kuwa wanapata mambo mazuri, mambo ya kheri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi, wakipata na msiba, wakipatikana na lolote la msiba. Na msiba si lazima kufiliwa, labda aya hizi mara nyingi zikisomwa, ukisoma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kumefiliwa nani, amekufa nani? Lakini la sio maana. Musiba ni kila kitu kinachokusumbua katika maisha yako. Musiba ni kila kinachokupata. Maana musiba yatokana katika kilma cha asaba. Asaba maanake amepata au ukipatwa na lolote, una deni ni msiba, una msiba wenyewe umefiliwa ni msiba, umefilisika ni msiba, huna watoto ni msiba, huna zote hizi ni katika aina za msiba. Kwa hiyo wanaosubiri wakipatikana katika misiba ya aina yoyote ambayo kwamba yamekupata, basi wapewa bishara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hawa watapata pepo. Lingine, wenye kusubiri wanapata thawabu zisokuwa na hisabu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si lingine, wanalipwa wale wenye kusubiri ujira wao, thawabu zao bila ya hisabu. Hawahesabiwi kwa kuwa hesabu yao ni 10 au hesabu yao ni 20 au hesabu yao ni 30. La, hawana hesabu katika malipo. Ndio wengi katika ulama wasema aya hii mara nyingi sana yahusisha saum, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saum, mimi ndiyo yangu saumu na mimi ndio najua nitalipa nini.
Kwa hiyo malipo ya wenye kusubiri haina mfano wala haina hisabu, ni malipo ambayo kwamba yalikuwa makubwa sana, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua kulipa kwake. Matunda ya kusubiri ni kupata maiyatur Rahman, upamoja wa Mwenyezi Mungu, unakuwa pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, subirini, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Angalia alivyosubiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yuko ndani ya pango. Sayyiduna Abubakar amwambia, ya Rasulullah, mmoja katika hawa walioko juu ya pango wakiangalia katika nyayo zao watatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallama, aya zilizoteremka kuonyesha umoja na upamoja wa Mwenyezi Mungu kwa mtu mwenye kusubiri, amwambia, wewe wadhania nini watu wawili na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wao, ndio watatu wao. Akimwambia, idh yakulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa sababu ya subra tuliokuwa nayo, ya adhaa ya Makureishi, ya namna walivyotutesa, namna walivyotutoa katika mji wetu wa Maka, bado hii subra tuliokuwa tumesubiri zaidi, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ni faida na matunda pia ya wenye kusubiri, wanapata maiyatur Rahman. Nyingine, alfauza bil janna, watu wanapata pepo. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru, wale watakaoingia peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inni jazaituhum alyawma bima sabaru, mimi hakika yangu mimi nimewalipa leo malipo haya ya pepo kwa sababu bima sabaru, kwa sababu ya kile ambacho kwamba waliokuwa wamesubiri, kwa namna waliosubiri. Kusubiri malipo yake ni mengi sana, kusubiri thawabu zake ni nyingi sana ambazo hazina malipo. Itoshe yule ambao hana subra na akaingiza subra, kwa sababu saa nyingine utapata kuna mtu subra yake haiko au hana time ya kusubiri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tuitengeze ile subra. Asema waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, mtu yoyote akaitengeza ile subra akafanya mpaka akaweza kusubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye humsubirisha mtu kama yule. Wama utiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabri, hakuna binadamu alopewa kipoa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba kilokuwa kibora na kilokuwa kikundufu zaidi kipana kuliko kusubiri. Subra ni kitu bora sana, na subra twaipata ndani ya somo, twaipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri yake ya sabri katika somo. Angalia namna anayefunga vile anavyosubiri. Mtu yofunga aamke usiku ale daku au asile daku, asubuhi maji anayo, lakini atajinyima maji. Chakula anacho, pengine store yake imejaa, lakini hasubutu kunyosha mkono wake katika store akachukua chochote katika chakula akala au akapika. Atajisubirisha na kula, atajisubirisha na kunywa. Anaye mke wake wa halali, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwambia la, huyu usimguse, Pia na yeye hamkurubii mke wake wa halali kama yule, anamwacha, anakaa masaa yote ambayo kwamba aloambiwa kukaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yakimalizika, ndio na yeye anarudi, anaenda kufungua mwadhini, anaenda kufanya lile ambayo kwamba lilokuwa ni halali kwake. Angalia subra ya namna gani mtu akaweza kusubiri, njaa anayo, kiu anayo, lakini anacho kila kitu, na huku amesubiri asiweze kugusa na kumkhalifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia subra ya Ramadhani namna tulokuwa nayo sisi kwa maisha ambayo kwamba tulionayo kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Mtu akimaliza kuswali Isha yuko mbio mbio, ataka kurudi zake nyumbani, pengine ana program ya TV ataka kuona, ana program yake ya nyumbani ya kukaa, pengine kushika simu na kucheza na simu, ana program zake pengine ya kukaa na watoto wake, ana program hii na ile. Lakini angalia katika Ramadhani, Isha yenyewe inachelewa. Baada ya Isha mtu hatoki msikitini, anakaa anasubiri salatu tarawih, anaswali tarawih mpaka yote hii ni kuweza kumsubiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabaru ala ma umiru bihi, watu wamesubiri katika yale ambayo kwamba waloamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa kuyafanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuwekea naye thawabu nyingi sana. Hii subra tu kuweza mtu kukaa akasubiria tarawehe, asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu alosimama katika salatu tarawih vizuri akasubiri akaswali kwa uzuri, basi mtu kama huyo husamehewa yale madhambi yaliyotangulia. Kwa hiyo tuitafuteni subra katika Ramadhani, iko ndani ya Ramadhani na ni subra nyingi, ili baada ya Ramadhani tuwe na sisi tumekuwa as-sabirun, tumeingia katika fungu la watu wenye kusubiri, watu ambao kwamba waliokuwa sawasawa katika subra zao. Kwa hiyo yatufundisha Ramadhani katika kusubiri. Angalia subra ya hali ya juu sana. Subra ukisha kuwa umeitengeza na subra ikatengezeka na subra ukajipamba nayo na subra ukawa nayo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Mtume asema namna gani mfano wa mtu mwenye kusubiri. Asema ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan, hakuna mtu yoyote Mwenyezi Mungu alomneemesha akampa neema, fantazaaha minhu, kisha neema kama ile baada ya kuwa amekaa nayo neema kama ile, Mwenyezi Mungu akaivua akaiondoa ile neema kutoka kwake yule alopewa ile neema, kisha fa'adhahu makanaha sabr, akaiweka badala yake mahala pa ile neema ilipoondoka, akaiweka sabr mahala pake. Mtu amepewa neema, katika neema ni nyingi. Umepewa mali, mali ikaondoka. Umepewa afya, afya ikaondoka. Uko na macho yako, macho yakaondoka, ukawa huoni tena. Una miguu yako, ukakatwa miguu. Una kusema, ukawa bubu ghafla. Zote hizi ni neema. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha. Neema ni nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo aliopewa neema akaweza neema kama hini ikamuondokea, baada ya kumuondokea akaiweka mahala pake, akaweka subra, akasubiri, basi illa kana ma awadhahu khairan mimma intaza'ahu, isipokuwa kile alichokiweka badala yake ni bora kuliko kile kilichochukuliwa. Macho yako leo yamechukuliwa na Mwenyezi Mungu, umekuwa huoni baada ulikuwa waona, ukasubiri, basi kile Kitakachoondoka ni bora, kile kilichoondoka si bora kama kile ulichokiweka cha subra. Kwa ile subra yako ndio bora kuliko kile kilichoondolewa, isipokuwa Mwenyezi Mungu hukupa pepo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote akaonjwa bihabibataihi, kwa macho yake mawili, fasabara falahu aljanna, akasubiri atapewa pepo. Na mfano wa kila ambacho kwamba kile tunachokipenda katika neema hatutaki ziondoke, lakini Mola akaondoa afya yako ukawa mgonjwa, usilalamike, mbona ni mimi tu, mbona hawapewi homa watu wengine? La, subiri na utapata badala yake pepo na utapata afya mzuri sana. Kwa hiyo Ramadhani yatufundisha sana kusubiri na yatufundisha sana tuwe watu wenye kuwa na subra, ili Mwenyezi Mungu akatupe innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ataka kutupa malipo ambayo kwamba yasokuwa na hisabu. Kwa hivyo tujifundisheni subra ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabia, hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabia. Tumpende, tumpende kwa vitendo, na sifa kuzipambia.